Haya, nilikuwa niko bize kidogo na mambo ya kiserikali, nikamwachia uwanja Bwana Faridi Musa afanye yake, amalize, nianze kusema yangu. Jamani, sikilizeni, mjue kutofautisha event na shughuli nyingine. Kama wewe umeamua kufanya ile event, juu tumefahamiana, ilikuwa haina haja wewe watu kuwalisha urojo, juu tumeelewana eh? Ilikuwa haina haja kutupa juisi ya boribo, Pemba zimejaa tele boribo, juu tumeelewana eh? Sasa hivi kipindupindu unaenda kutulisha mambo ya boribo eh? Kutulisha mambo ya boribo tukiharisha. Event ulikuwa utuwekee pale juisi special, umeenda kuweka chupa moja ya mango ile ya Baharesa, tunang'ang'aniana, wengine hawajapata. Kweli umetupa maji, maanake tumekuja pale tutafikiria tulipotoka kuna ukame wa maji, maji hayatoki majumbani mwetu. Shughuli si uhanisi, msione watu wanafanya shughuli mkazani labda pesa ya mchango haifanyi shughuli. Nyinyi mnataka pesa hiyo hiyo 35,000 iliyotoka hiyo hiyo mvae nyinyi mpendeze. Kwanza mmekivaa nini nikuulizeni? Mmekivaa nini? Mmekuja kutupunga au? Tena basi. Pesa hiyo hiyo 35,000 iliyotoka hiyo hiyo mvae nyinyi mpendeze. Kwanza mmekivaa nini nikuulizeni? Mmekivaa nini? Mmekuja kutupunga au? Nasema ule ukweli uhalisia, mmekuja kutupunga. Mkiona watu mambo wanafanya na nyinyi mnataka mfanye. Sitaki kuwa mnafiki. Mimi nimekwenda pale kwa sababu ya shoga yangu tu Ima, kapewa meza hivyo, kanshikilia, katushikilia, njoni twenzetuni, naona tabu, nimepewa meza. Na we Ima nisikilize, sio kila meza za kubeba tu, nyingine huziwezi, usibebe shoga yangu, unaadhirika, utaadhirika. Shughuli zenu kufanya shughuli zilizokuwa hazina kichwa wala miguu, mshanifahamu? Ehe, msikae tu mkataka ada za watoto wenu za skuli kufanya mambo yenu. Kama wewe Saidi umeenda zako kuposa, sijui kuposewa, sijui umeposwa wewe, kama ndio umetafuta mahari ya vitanda. Nisikilize nikwambie, hizo pesa zetu sisi zinatuuma. Urojo kwa kijiko upo, kwa kombo upo, juu tumeelewana? Maji tukiamua.